Yes bwana, nazungumza hapa na mzee wangu Kadege. Tunapiga stori nyingi sana za kisoka, stori mbalimbali. Na kama mdau wa soka, maoni yako unaweza kuachia hapo chini kile ambacho naenda kuzungumza na mzee Kadege hivi sasa kuhusu Young Africans yake, lakini pia mpira kiujumla. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kupitia Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana. Sikukuu ilikuwa poa sana, na ukipita kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, mfano kwenye Instagram pale, utaona vile ambavyo sikukuu ilikuwa imenoga sana kuanzia Eid el-Fitri na mpaka Pasaka. Walikuwa na pool party, watu walijaa kinoma noma, vile ambavyo Brand Hotel imekuwa ikifahamika hivi sasa kwa kutoa huduma bora, na ndio maana wengi wanaisogelea, wengi wanaikimbilia. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kufika pale, basi karibu sana Brand Hotel. Mimi ni moja kati ya watu ambao tumefika pale na nimekaa wiki nzima, nimepata huduma bora ambazo leo hii nakuja natoa ushuhuda hapa mbele yako. Kwanza accommodation nzuri, wana chakula kizuri, vyakula vya aina vyote, yani vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Brand Hotel pia wanakukaribisha sana kwa yeye ambaye unatafuta kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano, kumbi nzuri kwa ajili ya vikao, basi wanazo pale. Lakini pia wana swimming pool kubwa sana, utaenjoy pale ukifika na familia yako, ndugu jamaa na marafiki, bila kusahau vinywaji vya aina vyote vinapatikana, na wana baa ya kisasa, baa hadhi ya international, ambapo pale bwana pana vinywaji mbalimbali, soft drink, hard drink, wale wapenzi ambao wanapenda cocktail, mocktail zote zipo zinatengenezwa pale. Tupige story na Kadege, alafu teniachia comment yako hapo chini. Mzee Kadege bwana, nimekutafuta leo, nataka nikupe challenge moja. Mzee Kadege, umecheza mpira, mfano na timu yako Kadege FC. Hawa vijana wanacheza sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, nataka unipangie kikosi chako. Yaani hapo usiangalie tu wachezaji wa Yanga, kwa timu zote kuanzia namba 1, nipangie first 11 kuanzia namba 1 mpaka 11 Kadege FC watapata nafasi. Kwa hawa vijana wanacheza ligi kwa sasa kwenye timu zote, Simba, Yanga, Azam, Namungo, wapi wapi. Namba 1 yako unaanza na nani?
Kwa sababu kwa Watanzania au mpaka kutoka nje?
Mpaka kutoka, yani jumlisha wote wanaocheza ligi kuu.
Wote wanacheza ligi kuu. Hapo nimekuelewa. Kwa mfano unajua watu wanashindwa kuelewa tu. Yaani kwa golini, kwanza Diarra unajua hana mpinzani.
Diarra hana mpinzani.
Diarra hana mpinzani. Japo na mambo aliyofanya ya kitoto haya tumemsamehe.
Mambo gani kafanya Diarra?
Juzi yale ya kitoto, wewe mchezaji mkubwa kabisa, mchezaji bora kabisa Afrika duniani, wanakutegemea AFCON, umefanya mambo makubwa, unakuja kumsukuma sukuma refa. Hayo mambo ya Simba hayo. Sisi tugombani na marefa bwana.
Mcheza mpira unajua damu ikichemka.
Ndio bado tumekuwa tumemsamehe. Ndio bado tumekuwa tumemsamehe kwa sababu damu ilikuwa imechemka na nini na nini. Lakini na tunajua kwamba sasa ile pale katuonyesha kwamba yeye ndio Yanga damu, katuonyesha. Kwa hiyo golini yule. Lazima akae golini. Sawa bana. Lazima akae golini. Furubeki wa kulia tunasema bila kupendelea atakuwa Kapombe. Kwa sababu Kapombe unamuona vile vile japo amezeeka, lakini bado hajapatikana namba mbili wa kumdhibiti yule.
Kutoka Simba.
Kutoka Simba. Sio umesema kikosi cha kama changu. Furubeki wa kushoto Mohamed Hussein hana mpinzani, mchezaji ana control sijawahi kuona duniani. Mohamed Hussein namba 3. 4 na 5 ni wale wale tu mabeki wa AFCON, Jobu na mwenzake Baka. Au lazima wachukue namba jamani. Katika hapa Afrika ndo mabeki bora mpaka wa Morocco wenyewe wameleta fujo. Sawa bwana. Hao wanachukua dimba la beki 4 na 5 pale.
Unamweka nje.
Rusheni akae nje. Rusheni wa nini na wewe? Rusheni wa nini? Sio tunataka nywele sisi. Kaa nje kule Jobu na Dickson na Jobu na mwenzake pale Baka lazima wachukue namba pale.
Kwa sababu unamweka nje.
Kwa nani?
Kapombe.
Kwa Kapombe. Kumweka benchi. Yaani atoke benchi au?
Kwa sababu yupo kwenye kosti yao.
Kwa sababu yupo lakini atakuwa anaanzia benchi. Kapombe lazima aanze. Kapombe lazima aanze. Kapombe bora.
Ile 4 ya nyuma.
Beki ya nyuma hii. Tunaenda viungo pale katikati pale. Bila kudani, bila nani Mtanzania Damaro kutoka Mwanza hapo. Lazima pale awepo na Kagoma lazima awepo awe benchi lakini. Aanze benchi Kagoma aanze benchi, aanze Msukuma kutoka Mwanza Damaro nambari 6. Nambari 7 bwana winga Simba hatari yule jamani. Libasi Agwai yule anatumia mguu kushoto lazima atokee winga kulia yule. Bila kupendelea. Namba 8 acheze fundi. Unajua Mudasiri nyinyi mnamchukulia poa tu. Mudasiri ni mtu hatari. Matokeo mengi Yanga anapata kwa sababu ya Mudasiri. Dama yake akiamua leo nifanye jambo langu, Mudasiri mtu hatari sana. Kwa atachukua dimba pale. Mudasiri. Namba 9 bora mwalimu ana masiala. Unajua mwalimu ana masiala. Kama angekuwa mwalimu yuko serious, mwalimu angekuwa anatufungia magoli mengi sana timu ya taifa. Lakini ana masiala, sio ana utoto, sio ana kitu gani, mimi simuelewi. Kwa hiyo hapa inabidi aanze depo tu. Kwa sababu mwalimu bwana ana masiala, kaa benchi, hataki masiala sisi. Ataanza depo. Sababu Tanzania hamna mshambuliaji mwingine tena yuko hapa ndani. Alipoondoka Maendo kaja depo. Nambari 9 huyo. Nambari 10 fundi. Hapa Pacome inabidi mimi nimrudishe hapa Pacome hapa ndani hapa namba 10. Elfu 11 acheze mtoto kutoka Uganda yule atokee kule. Allan Okello yeye.
Wakati yule wa Simba yule nani yule, huyu wa Simba mwingine huyu naye msajili juzi naye anacheza na Agae huyu.
Anicet Aura.
Aura huyu naye akae benchi. Ile Okello akicheka akinani tu akiumba yumba tu. Unamwambia Asitula ingia hapo. Yaani kwa usajili huu wa juzi huu Simba kwa kweli wamefanya usajili mzuri sana. Yaani walikuwa na jicho. Na hii nafikiri kuna kiongozi wa Yanga alikuwa amewafuata wale wachezaji. Ila wao sasa wamewawahi kwa sababu Simba Yanga akitaka wao ndio wanawahi. Wao wanajanja kujugundua wachezaji wale. Wale kazi kugombana tu pale, panalana pale Msimbazi. Nyinyi mnashindwa kuelewa tu.
Maana kwamba kiharaka haraka kikosi chako namba 1 anacheza Diarra, namba 2 anacheza Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 na 5 Jobu Nabaka, 6 Damaro, 7 Libasse Gwe, 8 Mudathir, 9 Depu,
Msukuma, basi namba 8 Mudasi, namba 10 Pacome, namba 11 Okello.
Pacome, Okello. Sabu zako sasa, sabu litaja kuasi yao kwa Kapombe.
Kule lazima yao yao awepo kule, anamsubiria yule akifanya ngwengwe tu. Huku nako Mohamed Hussein naye kama yule mpinzani wake Boka yule. Kwa sababu Boka na Kapombe kama mama mmoja baba mmoja. Wote michezo Kagoma naye pale anamtulia anamsubiri pale.
Kagoma sabu yake.
Kwa hiyo wapo Simba nitachukua yule watatu nitawachomeka pale wapo.
Unaona kabisa.
Kule kuna dogo moja tu Idiga kule Dodoma Jiji. Idiga yule mtoto wa Mbagala, afu mtoto wa Mbagala unajua nyewe hamjui tu yule. Yule mtoto wa Mbagala alikuwa anacheza ndondo Mbagala hapo. Yule mtoto hatari yule. Yule lazima awepo. Yaani hata mwenyewe depo akifanya nini anaingia Idiga yule wa Dodoma Jiji yule. We! Alafu nikwambie ukija kuwa kocha anakusaidia hata wewe. Mimi nilisomea kidogo ile ukocha ile. Umeona, na ruhusiwa hata kama timu ambayo kama ya ligi kuu kuwa kocha msaidizi naruhusiwa. Cheti changu kipo hata hivi ndani. Mama yangu mzazi cheti kipo ndani hapa. Nitakuonyesha kwenye begi langu. Cheti cha fariji nitakuonyesha, cheti cha ukocha nitakuonyesha. Vitu vyote nimepitia hivyo na nimesomea. Nikwambie sasa ukija kuwa na timu, yani wewe kama unapewa leo Mbeya City ile. Ukishafika pale Mbeya pale, waambie hivi, waita watu waandishi wa habari, waambie niiteni wachezaji wote wanaetumia miguu ya kushoto. Atoke kokote kule aliko aje hapa anatumia mguu wa kushoto. Wakishakuja wale, mtu kama anatumia mguu wa kushoto, asilia amezaliwa na mguu wa kushoto, huyo sio mjinga. Nyie angalia wachezaji wote wanatumia mguu wa kushoto, wote hatari. Hata wanaotaja Simba wanatumia miguu ya kushoto. Faridi Musa nimekwambia kama nenda Simba yule hatari, kwa sababu anatumia mguu wa kushoto. Mpira unachezwa na mguu wa kushoto. Mwangalieni Messi anavyowachachafu ya watu. Nyie mnashindwa kuelewa tu. Mguu wa kushoto hamna mtu mjinga anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo kama ukishawaita wale, kwa mfano golini anatumia mguu wa kushoto. Beki wa kushoto anatumia mguu wa kushoto. Beki wa kulia atatumia mguu wa kulia. Beki wa katikati nne atatumia mguu wa kushoto. Sentafa atatumia mguu wa kulia. Namba 6 atatumia mguu wa kushoto kama Aucho. Aucho nani anamweza? Ndio kiungo bora hapa Afrika, japo sasa hivi kazeeka tu. Namba 6 hiyo. Na sawa bwana, mtu atumia mguu wa kushoto. Namba 7 atumie mguu wa kushoto, anatokea mguu wa kushoto, anatokea kulia huko. Namba 8 atumie mguu wote hata kama kulia. Namba 9 atumie mguu wa kushoto. Namba 10 mguu wa kushoto, namba 11 mguu wa kulia. Hiyo timu ufungwi, nakwambia utakuja kuona mchawi, utakwambia wewe mchawi. Ufungwi ng'ona mtu wote. Iwe Simba, iwe Yanga, iwe na yoyote ufungwi. Labda Yanga watakusumbua tu kwa sababu Yanga ni timu ina wazee wengi wanakuwa na akili, wanajua nini wafanye.
Wanacheza mechi. Ila kwenye pichi hawakufungi.
Kwenye picha utasumbua, utafungwa kwa sababu ni Yanga kubwa, Yanga ni kubwa hapa Tanzania, utafungwa. Lakini wewe timu zingine kama Simba nani nao utakuwa unapiga goli nyingi nyingi. Mimi nakwambia. Makocha waelewi tu. Hata fuatilia nani, mfuatilie yule kocha Man City nani huyu Guardiola. Mfuatilie yule wachezaji wengi wanatumia mguu wa kushoto.
Lakini Kadege, kwenye kikosi chako sijamsikia Faisal Salum bwana.
Faisal fundi, afu nilimsahau, lakini naye yule ni mzuri sana na ndio aliyokomesha mpaka mpata draw hapa. Yule naye bwana sio kukaa benchi yule. Kwa hiyo hapa Mudathir atacheza tu kwa sababu Mzanzibari mwenzie watagawana vipindi. Ataanza yule baadaye anakuja Faisal.
Nado akiwa unamuonaje?
Edinadi ni winga hatari lakini kwa umbile lake jinsi lilivyo.
Maana katika winga zako huku ulisema kuna Gwe, kule kuna yule Allan Okello.
Mimi Dinado tunachokosana mimi lile umbile lake lile aliko sawa sawa lile kwa sababu mtu anatakiwa uwe yani si nisemeje.
Morocco alimsukuma kwenye dimba akasema hana kilo.
Karatasi tu yule kule kwa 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 kwa. Yaani pale mtu katumia ni ndio maana hata faulu pale ilikuwa kwa sababu gani? Kama kaguswa na karatasi tu ule ye hana nguvu zile. Kwa alipoguswa imeweka kama karatasi ndio maana refa akasema hapo hakuna penalti. Japo penalti ilikuwa ni halali halali, sijawahi kuona mpaka leo. Mungu mwenyewe mpaka leo bado anasikitika. Mungu anasikitika, itakuja kuwa sisi. Mungu mitume yote inasikitika kwa kunyimwa ile penalti siku ile. Yaani watu wanasikitika kweli kweli, nimekwambia. Mpaka rais wao wa CAF alisikitika, alisema nyinyi mnanyimaje penalti ya wazi kabisa ya Tanzania.
MZEE Kadege, kikosi chako iko sasa, iko kikosi chako ambacho umekipanga. Unaambiwa chagua kocha mmoja ligi kuu au kocha yoyote yuko hapa Tanzania kwa sasa, yuko Tanzania. Awe anafundisha timu ya taifa, awe anafundisha klabu yoyote. Kikosi kuna mpanani, wewe ndo tajiri sasa pale kama unavyoona Mo au GSM.
Tena hapa mimi nitafanya haraka. Unajua hata leo mpaka tunasikitika. Kusema za kweli katika makocha waliokuwa Tanzania, wote kuchanganya na wazungu, sio na Wasukuma na Wamasai na nini, makocha wote hao. Kocha bora kabisa ni kocha timu ya taifa, timu ya Taifa Star. Kocha wetu wa timu ya taifa ni kocha bora hajawahi kutokea. Yaani yule ndo namkabidhi hiyo timu.
We, Gamondi si ndio kiboko. Gamondi ana mifumo, mimi nakwambia ni nyinyi. Gamondi msimuone vile. Yule kufumba mguu. Wewe angalia kikosi kama cha Tanzania na tunazitumbua timu mbali mbali huko mpaka wanatuzulumu zulumu huko. Kwa hiyo Gamondi ni timu kocha bora. Na hata makocha wa Tanzania wamuigize Gamondi. Wakakae pale, jifanye hata makocha wasaidizi sijui nini, wasitake mishahara mikubwa. Wewe kakae tu pale, uchukue ujuzi wa Gamondi, utakuwa kocha bora sana. Gamondi mjanja sana yule. Wewe angalia hata AFCON tumefungwa kwa tabu, tumetolewa kwa kudhulumiwa. Gamondi. Kwa hiyo Gamondi ni kocha bora. Kwa hiyo kama kocha kama hicho mpe Gamondi. Ufungwi, ufungwi. Hasa wachezaji wengi walikuwa wanatumia miguu kushoto, ufungwi Gamondi ninachokuambia.
Mimi MZEE Kadege bwana, nikushukuru sana kwa time yako bwana, tumepiga story nyingi sana.
Nashukuru na mimi bwana, asante sana jamani.
Piga je uzi wa timu ya taifa.
Mimi Mtanzania halisi, mimi ni Tanzania, mimi nakwambia nina timu hizi mbili katika duniani. Yaani mimi na Yanga ya Dar es Salaam au Yanga ya Tanzania ya kwanza hiyo. Hiyo Yanga kuliko si mamangu, kuliko si nani, kuliko si nani. Yaani mtu wote mimi simuelewi zaidi ya Yanga.
Yanga ndio timu yako ya kwanza.
Hiyo namba moja. Namba mbili timu ya taifa ya Tanzania. Mimi sinaga kama nyinyi sijui eti sijui Italia anacheza, mimi Muitaliano, sijui Mhispania. Mimi timu ya taifa Tanzania, Yanga. Timu ya taifa Tanzania, Yanga. Timu ya taifa Tanzania, Yanga. Hapo ndo nimemaliza.
Timu Ulaya.
Alafu nikikuongezea kitu kumbe hujajua, nakupa siri sasa. Juzi kulifanyika hapa GCM Foundation ya kuchukua watoto. Nilimpeleka Ronaldo pale, mwanangu Kadege. Ronaldo Kadege amepita katika watoto 30, kapiga mpira mwingi. Mtoto wa Mbwaduke nje kashindwa. Mtoto wa Mwamposa kaambiwa nenda katoe mashetani nje. Wamechukuliwa watoto wetu wenye vipaji. Ronaldo yupo pale GCM pale.
Mpaka leo.
Mpaka leo watoto 30 yuko pale na upiga mwingi. Na nimwambia Yanga utacheza hata bure. Ana uwezo mkubwa, anatumia mguu wa kushoto. Sema kwamba mguu wa kushoto kiboko.
Anacheza Yanga hata bure.
Hata bure, si sasa kule kwani Yanga kuna hela za nini kwanza?
Sitaki pesa.
Kwa Yanga tushangilie, tunawaambia mwanangu piga hao, piga hao.
Kadege mpira biashara bwana.
Mpira biashara nini wewe katika hela kama hela Mungu ataleta kwa njia nyingine. Lakini nataka Yanga tu inashinda, inashinda, inashinda. Na timu ya taifa ataisaidia timu ya taifa. Namba 9 hatari. Namba 9, namba 10, namba 9, namba 10 nimemfundisha hivyo kufunga tu. Sio kama kina nani wanatuzingua zingua wanakosa magoli ya wazi wazi.
Mimi namshauri Ronaldo Kadege bwana akacheze Ulaya.
Ndio mpango wetu, lakini kwanza na Yanga lazima. Mimi nataka Yanga bwana.
Akaende kwanza Ulaya.
Kwanza Yanga bwana, Yanga bwana, Yanga na matatizo pale, namba 9 hakuna. Namba 9 Dube anatuzingua zingua. Depu yani uwezo wao ni wa kawaida. Kwa sababu mimi ninachojua na katika nafasi tatu mshambuliaji hatari kama Kagere. Mimi nikwambie, jamaa yule Simba katika mchezaji ambaye alimpata ni Kagere. Kagere yule katusumbua sana yule. Kagere ni mtu hatari kutoka Gor Mahia wapi? Yule ndio mfungaji ukisikia. Mayele ndio mfungaji. Mayele Kagere. Kwa hiyo mwanangu atakuwa zaidi ya Mayele wala Kagere atakuwa zaidi. Kwanza toke mwangalie mbele lake. Nimekwenda pale kumpeleka pale mzungu mwenyewe kamuia sete, hey, naitwa nani? Ronaldo Kadege. Kamuia imeshapita hiyo. Jinsi alivyo tu. Oh, ajabu ajabu kama Nado sana Nado mchezo. Hivyo kama wewe ndio beki sana nakwambia leo Nado ndo namba 7, wewe ndio full beki. Anakupitaje Nado yule? Sina washangaa watu mimi vipi? Mtu afike hata kilo 50 wa nini yule? Eti anataka Yanga na oh Nado kama tutagombana wenyewe kwa wenyewe, Nado asije Yanga. Ache timu zake hizo za ajabu ajabu hizo. Hana hafi ya kucheza Yanga. Nataka watu ambao wa kuleta kila ubingwa, sio wachezaji wa mchongo. Tumechoka na wachezaji wa mchongo sisi.
Wakati sasa hivi za ndani nasikia mnamhitaji James Akaminko namba 6.
Yule sawa sasa. Umemwona fundi yule bwana. Yaani yule nataka kija naye angalia anakuja kukaa benchi. Kwa kikosi kinachokuja Yanga. Mamangu mimi nakwambia.
Kikosi kilichopo sasa hivi anaanza.
Sasa hivi anaanza. Kwa sasa hivi kidogo kimeyumba, afu majeruhi wengi na nini. Afu Yanga kama mzuka fulani umepungua, mimi nataka tukwa boost. Hivi mimi nikitoka hapa naelekea Kigamboni. Kwa sababu hapo Kigamboni huko. Nikamwambia namna gani jamani? Tunataka tuwa boost warudi katika ubora wao. Ila Akaminko akija Yanga ataanzia benchi. Lakini mchezaji mzuri kwa sasa hivi, kiungo mzuri kabisa, wamlete kama amempigia mahesabu huyo.
Kadege bwana, tumepiga story nyingi. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante. Tutaonana ndugu, Mungu akipenda.
Bana, umesikia MZEE Kadege kile ambacho amekizungumza au leo tu ambacho tumekizungumza na MZEE Kadege. Maoni yako tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tunasema sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bana, Brand Hotel wamenituma nikupe habari njema sana pale ambapo unapofika Dodoma hivi sasa, ichague Brand Hotel kupata accommodation nzuri. Dodoma tunafahamu hivi sasa Dodoma imekuwa jiji ambalo la kibiashara, imekuwa ikiingilika kwa njia mbalimbali, njia ya anga, njia ya barabara, lakini pia hata njia ya reli ndio watu wengi wamechagua hivi sasa. Lakini pia hizo njia zote ni bora, lakini hujakamilisha ubora kuishi Dodoma kama bado hujachagua kufikia Brand Hotel au bado hujafika pale Brand Hotel. Kwanza na accommodation nzuri kwa viwango tofauti tofauti. Kama unavyoona hapo kwenye video, hoteli yao ni kubwa, iko sehemu ambapo mandhari yake nzuri, sehemu tulivu kabisa. Hapo ni Kisasa, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo ilipo Brand Hotel. Kwenye upande wa vyakula utavulia kofia. Brand Hotel bwana, saluti zao nyingi sana kwa sababu wana vyakula vizuri pale, wahudumu ambao wazuri kabisa, wanasimamia ubora kwenye kazi zao, lakini pia ustadi wa hali ya juu kwa taaluma zao kwenye masuala hayo ya hoteli. Wana vyakula mbalimbali, vyakula vya Kiafrika pale utavipata vya aina vyote unavyojua wewe, lakini pia vyakula vya kimataifa. Kama mgeni kutoka mataifa mengine basi ataenjoy na kuburudika kama yupo katika taifa lake. Lakini pia wale ambao wanapenda kuenjoy na marafiki, location safi, picha safi, una birthday yako unahitaji sehemu nzuri kabisa ambapo mtaenjoy, Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa sababu wana baa ya kisasa, baa kubwa ambapo kuna vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink zote zinapatikana. Lakini pia wana swimming pool kubwa kuwahi kutokea pale Dodoma. Wanakukaribisha sana leo hii Brand Hotel. Lakini wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya vikao, kumbi kwa ajili ya mikutano, wale ambao wanahitaji sehemu za kufanya press conference, sehemu za kukutana kufanya meeting, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana leo. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Bana, mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa, picha inaonekana angavu kabisa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.